Iko Nini. So majuzi kabla niishie Kisumu, kuna vile nilipata chance ya kuchill na the TCL C655. Of course hii ni a QLED TV. QLED TV inamaanisha inatumia quantum dot technology. Na quantum dot inakamigi up na like the way picture is processed, inamaanisha your TV can see up to 1 billion perfect vivid colors. Unachekio? 1 billion. Wewe mwenyewe kwanza uzalio ushaonaga 1 billion colors, but a QLED TV can do that. And apart from that, hii like the new TCL kuna vile imetengenezwa na QLED Pro. So the fact that ni QLED Pro inamaanisha inaweza do up to 100,000 hours before colors zianze kufade. So before ifike 100,000 hours, kuna vile colors bado zitakuwa perfect. How much is 100,000 hours? That's around 17 years of TV. In 17 years time, I think the technology ya TV itakuwa imechange kabisa. So basically you have a perfect TV, because in 17 years if your TV will still be existing, hata hiyo time wewe mwenyewe ndio utakuwa like, saizi kuna vile nini wamecome up na ingine, TCL wamecome up na ingine. That's how much TV itabaki imekulast. Alafu pia kuna kitu moja ile itakuwa contrast. Ukiwatch TV yako kuna vile ukicheki images kama contrast ni poa, mtu feel kama picha iko nje, like una feel ni kama ni 3D hata kama si 3D. And that's one of the things ile utabaki umecheki na this TCL. Inamaanisha like contrast yake saizi inasemekana ni 5 times the previous models. Alafu pia iko na kuna kitu moja ile nachukiaga kabisa inaitangwa haloing, ile image ikimove fast kabisa unacheki ni kama kuna ka light fulani kako juu. Hiyo story haiko kwa hii. Alafu pia processor yake saizi inasemekana kuwa the way ina handle vitu kama motion, the way ina handle picha, the way ina handle contrast, hizo vitu zote zinatumia AI. So saizi kuna the AI PQ processor, and this pia inafanya pia kitu kama HDR inabaki imepop na imepop kabisa. So tukitoka kwa picture image lazima tuangalie like speakers. What about the speakers? Come to story the speakers, TV inatumia the Onkyo speakers ziko huko nyuma ni 2.1, na Onkyo of course inakuwaga ni a Japanese company. So this is a Japanese company wanashikana na Chinese company to just give you like the best in technology. So sound ya hii kitu ni perfect kabisa, hau need stories zozote za ku end up ukinunua sound bar na vitu kama hizo. Alafu pia kitu moja of course juu ya TV saizi ni ikikam to story na hands free. Hands free yake saizi ni perfect kabisa. All I need kuiambia ni "Hey Google", alafu inabaki imekutafutia kile unataka ubaki ume open. And of course that's something that I had to try out. And yeah, so what can I say about the TCL C 655 ETV? First of all, ukiangalia, it's beautiful. It's beautiful to look at. But apart from that, ikikam to picture quality, the picture quality is basically perfect. Alafu ikikam to affordability, this is one of the most affordable TVs that you'll get. Alafu hii TV of course ina run on Android 12, inamaanisha ina run on the latest software. Buda, kile naweza kuambia ama dem, kile naweza kuambia, haujaicheki TV kama hii. Kama ningekuwa wewe ningechangamka haraka haraka nibaki nimeishia kwa shop, alafu nibaki nimechukua TCL C655. Ukiulizwa kwa nini unataka tu TCL C655, sema ni Mwafrika ndiye alisema kuwa hii TV ni the champion of 2024. Iko Nini.